William Ruto, William, you were cheated. You were lied to. Kama hukudanganywa basi ulijidanganya. Edwin Sifuna ndiye aliinherit Baba's political career. Edwin Sifuna ndiye alielewa Baba siasa zake. You got wrong choices. Oburu can't match Sifuna. Gladys Wanga is just a toddler in the politics hapa. Hao ni wale wenye walikuwa wanadandia ndio wanapata ushindi. Junet Mohamed, even you yourself you know, ni mtu anashinda akibweka pweka hapo na matusi. Nothing can over. Hakuna mtu uko na yeye kwa wingi yake atakusaidia. Umeona Sifuna venye amecontrol Mombasa. Have you seen Tononoka? Ruto. Check, iko hapa. Umeona Tononoka? Na bado unasema eti Oburu atapanga mambo ya ODM. Nakuhurumia sana. Yani you can't see what is taking place. Sifuna, na mimi naongea kama Andrew mwenye nimefanya research Kenya na siasa zetu za kitaifa. Sifuna mwenyewe peke yake, hata nikiweka United Opposition kando, nikuletee Sifuna, Sifuna atakumwaga chini. Watu wako watutamu watakudanganya sababu ya pesa yako. Na kuuliza, ile crowd imefurika pale Tononoka leo, Sifuna ako na pesa ya kumobilize hiyo crowd? This is true love. Sifuna understood Baba. Then kuonyeshe Sifuna akianza mipangilio ya kisiasa alimaster how Baba was moving, even identifying regions for his political rallies. Look, it started with Busia, na Baba alikuwa amechagua Busia. Ikatoka Busia ikaingia Kajiado. That's how Baba used to work. Ikatoka Kajiado vile vile akaenda Kakamega. Kutoka Kakamega ikarudi Makueni, hapa kwa kina Kalonzo Musyoka. Imetoka kwa kina Kalonzo Musyoka wameenda Tononoka. Very structured, composed na alistudy how Baba Raila Odinga alikuwa na operate kisiasa. Pili, sikiza zile nyimbo zinachezwa kwa mikutano ya Sifuna. You can think Raila Odinga is alive. Enda kama ukusikiza na kutuma sahihi, enda usikize. Zile nyimbo zinaleta vijana. Alafu akiongea, listen the feedback from the audience. Look at the crowds. Tononoka si kwao Sifuna. Tononoka ni Mombasa, mahali Wadigo, Wagiriama, Wataita, watu wamejazana pale, kabila tofauti tofauti. Yaani eti Sifuna anatoka Nairobi anasimamisha Mombasa. Alafu niambie tuma basi Oburu na mnyima usimpatie hata nduru moja. Utume mbogi yote yenye iko kwa hiyo faction ya Oburu Odinga, uitume yote mpaka Junet Mombasa. Na usiwapatie hata ndururu, uone ni watu wangapi watafika Tononoka. The power of politics is about the love people have for you, the audience, not buying them. Hakuna mkutano moja imefanyika kwako Ruto, you can challenge me, bila kupeana ndururu, bila kumobilize watu na pesa. Minus money, you are a zero in the Kenyan politics. But we have politicians who have love from the people. So nimekuambia na nilikuambia mapema Ruto, Sifuna is a dangerous politician. Sifuna is not a joke. I told you Sifuna is a movement. Sifuna is the face of the Gen Zs, wale wenye ulisikia pale 2024. Ukisikia sisi ndio Sifuna, hiyo statement ni hatari sana. Nimekuambia nasubiri kutoka Tononoka, Sifuna akiingia Kisii utaona. Sifuna akienda hata Siaya utaona. Bado Nairobi. Nairobi ndio itakuja kuwa kilele ya hii maneno. Na hapa ndio yeye ako senator na Babu Owino. Kutakuwa nini? Watu wanakudanganya, they are lying to you. Nyumbani unaenda, hata nikiondoa all the United Opposition leaders ni waweke kando, nikuachie Sifuna peke yake.
Sifuna atakunyorosha hands down. That's the reality. I have research. Mimi ni mtu mwenye nazunguka na ninafanya scientific research na kuanga kwa ground. Nasikia venye watu wanasema. Nimekuambia bado endelea kudanganyika nao watu. William Ruto, I want to be very very honest to you. This one, take it so serious and it's very important. Hii story umeenda kuingilia familia ya kina the larger family of Gachagua to paint this image negative. Umeanza vibaya. That one is dangerous. Hiyo itakugeuka. Acha nikuonyesha hapa mahali umefanya mistake. If I were you and if you had the sure advisors, kwanza haungeongea yale maneno uliongea against Gachagua kwa public. Ungecheza chini isijulikane kama wewe ndio ulikuwa umeinfluence. Alafu someone atumike aende kusukuma hiyo maneno kabla wewe uongee kwa public, ndio isemekane maybe ni kesi imefufuliwa na familia, isionekane kama you had the interest in it. How can you speak ill of Gachagua na mambo ya familia ya the widow ya brother yake na kuhusu mambo ya mali ya brother yake na vitu zingine kama hizo, wakati we mwenyewe wakati umezungumza in the public, alafu after one week eti kuna familia wameanza kulalamika waenda kurevive hiyo case? It can't work like that. Even to a foolish person will know it is you who pushed this thing. Hata wale majaji, msisikize vizuri, those magistrates ama those judges in the courts wenye wanaenda kusikiza hii case, this is a politically influenced case. We can't get justice through this kind of arrangement. We will not allow the justice through this kind of arrangement. Ni jaji mgani ama magistrate mgani who can handle such a case yenye imesukumwa kisiasa? Hiyo si justice. And that's why I'm telling Kenyans of goodwill, Kenyans who love Rigathi Gachagua should share this clip ifikie the judges wote. Hii kesi ikipelekwa kotini ijulikane kwanza hii ni kesi iko politically influenced, because hii ni kesi iko na interest ya kisiasa. You can't stop Gachagua using courts for political scores or gains. It cannot be like that. Na unaingilia familia ya wenyewe kwa nini? Wiki 2 mzima nimeona venye umekasirika ukitusi Gachagua, ukitusi watu wa United Opposition because you have not won. Unajua Gachagua alikutune mara moja hivi ukalalamika wiki 2 mzima, bado umeenda hapo kwenda kotini to challenge him in the court using your proxy. I'm telling you, Kenyans, share this clip ifikie the judges. We need justice yenye iko fair, si ile mambo yenye imetumika kisiasa kuinfluence. These are matters yenye ilikuwa kwa familia ya Gachagua, huyu mzee Gachagua na wengine pande hiyo, the larger family. Haiwezekani kuwa Ruto anaweza kuja kuingilia hiyo familia ama to influence cases ya kuleta utengano kwa familia. Nilimwona tena alikimbia pale kuongea mambo ya kina Eugene Wamalwa. Eugene ni kijana mdogo mwenye alikuwa kwa hiyo serikali mkiwa pamoja. Unaingiliaje mambo ya marriage? Eti ana watoto sijui kijana yule kutoka Kitale unafanya sijui nini. Those are petty petty things. As president, kama watu hawataki kukuambia ukweli, hapa nje watu wamenungunika, watu wamelalamika, eti you are too petty, you came too low to discuss personalities. That is wrong. As president, conduct yourself in a manner yenye the constitution provides. Hii ingine ulikuja ni kama mimi villager nianze kuzungumzia vitu kama hizi. You know the office of the president is more than what you are doing. So mambo ya Gachagua wachana nayo. Mkipigana ama mkisukumana kama wanaume kisiasa, acha kuleta mambo ya personalities ama mambo ya kifamilia. Family aside, pambana kama wanaume kisiasa. Simple as that. Siku moja nikiwa mbunge niingie hiyo assembly na ningepata Ruto akiwa president.